Mawakili nchini LSK kimekosoa uamuzi wa Mahakama Kuu ya Nakuru ya kuhitimisha kesi ya kuwasilishwa kwa Brian Odhiambo kotini uliotolewa na Jaji Julius Nangea wiki jana. Aidha, wanasema kuwa hawakupewa nafasi ya kuhoji maafisa waliokamatwa kuhusiana na kupotea kwa Brian. Mwanahabari wetu George Keru na taarifa hiyo.
Mawakili kutoka tawi la Bonde la Ufa wanasema kuwa mahakama ilitarajiwa kutoa mwelekeo kuhusiana na kesi hiyo iliyowasilishwa na shirika la wanaharakati IMLU.
The judiciary should know that they are really the last line of defense. When Kenyans wake up, they desire and hope that they will be getting justice in our courts. The judge who handled that case rightfully questioned in the judgment that how can someone, it's mind-boggling that someone can just disappear from the national park at Nakuru and he cannot be traced. Yet the same judge goes ahead and say, there being no evidence that this person is being held by the authorities, then he will leave the matter to rest.
The same law enforcers have already conceded that at some point in time they were with this young man. And that's why we were shocked at the decision that was made by the judge, that I know the lawyers who are in court are getting instructions on how to deal with it.
Kulingana na mawakili hao, hakuna uchunguzi wowote unaendelezwa na maafisa wa DCI, kwani hakuna taarifa yoyote imewasilishwa kwa familia kuhusiana na kupotea kwa Brian.
DCI, who are an independent body, have not considered it necessary to still reach out and find out more if there is need. They are perhaps investigating in their offices. Insofar as our clients are concerned and ourselves, the investigations are ongoing in their offices. But out here, the family is still wondering, where are these guys?
Waliongeza kuwa wanatafuta njia mbadala ya kupata haki kwa familia.
I am aware that there are several meetings to be held. Allow me not to say where the meetings or who is holding the meetings, but the outcome of those meetings will allow us to know whether we are going to follow that case up as the Law Society of Kenya, as the petitioners.
Ni siku 23 tangu kupotea kwa Brian Odhiambo mwenye umri wa miaka 31, mashahidi wakisema kwamba alionekana mara ya mwisho akiwa mikononi mwa maafisa wa KWS, swala ambalo mawakili wanasema kuwa halikutiliwa maanani na mahakama. George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.